Kaunti ya Bungoma na haswa eneo bunge la Webuye Mashariki sasa wanamtaka Rais William Ruto kuzidisha vita dhidi ya ufisadi uliokolea nchini. Wakazi hao wakisema ikiwa ni kweli kwamba rais anapigana na ufisadi, ni vyema kuanza na mbunge wa eneo hilo Dan Wanyama pamoja na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kutokana na kashfa za ufisadi zinazowakabili. Wakazi hao pia wakidokeza kwamba wako tayari kukusanya saini kumwondoa mbunge huyo kwani hawakilishi eneo hilo katika bunge la kitaifa vilivyo.
Yeye wakati alitangaza anatafuta uongozi wa kuwa rais wa Kenya hapo, jambo la kwanza yenye aliweka mbele ama alitilia mkato ilikuwa ni kupigania ufisadi, na yeye aliweka hiyo kama lengo lake kuu kuhakikisha kwamba atapunguza hii vita ya ufisadi katika hii nchi yetu ya Kenya. Sasa yeye ana mtihani kubwa sana ya kuhakikisha kwamba ufisadi imepungua. Jambo la pili, mimi pia nataka kuambia Mheshimiwa Rais hivi ya kwamba wale wabunge ambao ni wabunge wa chama yake asiwachukulie tu kwa sababu ni marafiki zake ati atafanya hivi hivi alafu hiyo kesi iende labda iende chini ya maji. Sisi tunataka atuonyeshe uongozi mzuri ya kwamba huyo sio rafiki yake ambaye amepatikana na kashfa ya ufisadi. Asimchukulie kama rafiki yake, amchukulie kama Wakenya wengine ambao wanaweza patikana na hii mambo ya ufisadi. So mimi ombi langu kubwa ni kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba huyu mbunge wa Webuye West Dan Wanyama tunajua ni rafiki yake mkubwa sana. Sisi tunataka tuone funzo kubwa, na hii itakuwa ni mtihani kubwa sana kwake ya kuonyesha ya kwamba yeye anapigana ufisadi kwa kila mwananchi.
Amepeleka ufisadi bungeni, sisi tuko tayari na tunataka kutafuta signatures tupate kwamba huyu jamaa amekuwa impeached na sisi wananchi wa Webuye West.
Kama ukweli unapigana na ufisadi na wanakuunga mkono 100% kwa swala la ufisadi, President, tunataka tuone Mheshimiwa Dan Wanyama amevaa uniform ako jela. Tunataka kuona Wangamati ako jela.